Kwingineko, wadau katika sekta ya utalii haswa wanaomiliki hoteli katika kaunti ya Kilifi wanasema shughuli zao nyingi zimekwama kutokana na kutolipwa kwa madeni na serikali ya kaunti. Serikali ya kaunti ya Kilifi inadaiwa zaidi ya shilingi milioni 25 na hoteli tofauti katika kaunti hiyo. Gavana Gideon Mung'aro amesema amekuta madeni ya shilingi bilioni 1.5 alipoingia afisini na kuwa malipo yatafanyika ila kwa uangalifu zaidi. Wadau hao pia wamependekeza upanuzi wa uwanja wa ndege wa Malindi katika kuboresha utalii ambao umekuwa ukififia. Uchafuzi wa mazingira katika maeneo mengi umeathiri mandhari katika sehemu za kuvutia watalii kwa muda. Aidha, wadau hao wametaka serikali ya Kilifi kuanzisha mikakati bora ya kusafisha miji katika kaunti hiyo ili kufufua utalii.
If your county is able to get a proper procurement policy plan, it is going to help. Rather than having people meet, having people go to the hotels, and then the bills are paid 3 years later. That is not good for the industry. And I think this is getting into your ear, because I know my people, there are so many people here who are having pending bills from maybe even 2020 or 2019. So this one has to be looked into.
Is regarding pending bills. You'll bear with me. I know that many of the hoteliers are suffering at the moment because you have bills from the county which has not been paid. But you also appreciate that as a new governor, I need to audit everything before I spend any penny, which is your money anyway. There are some bills which people have indicated people went for meetings, maybe meetings never took place. So you'll allow me a few months to audit all the accounts, all the money which was spent, and when we get the truth about the bills which have been incurred by the county, I want to assure you that you'll be paid, but after a lot of scrutiny and audit.
Na tukiendelea.